Nadhani nimecheza sana, nimecheza sana.
Umechoka.
Hapana, siwezi kusema uchovu, lakini nimecheza sana, nimecheza sana kwa namna fulani, hata mwili mwenyewe, hata wewe kwenye kazi yako ukitumika sana, kuna muda uta drop kidogo na ili brief kidogo na uta
Lakini labda uzungumze na kocha, labda akupe likizo ili upate muda wa kupumzika.
Likizo kwenye kazi yangu sasa itafanyaje?
Haiwezekani.
Hapana, haiwezekani.
Inabidi tuendelee kupambana.
Nitaendelea kupambana hiyo.
Lakini ukweli umechoka.
Hapana, sina uchovu ile ya kuweza kusema nimechoka.
Sana hujachoka.
Hapana, hapana, kwa sababu mechi nyingi zinacheza dakika 90.
Yeah.
Yeah, so ni hivyo tu, muda inafanya hivi.
Muda unaenda.
Inafanya kama kupanda na kushuka niseme.
Mm.
Kuilinganisha Yanga hii na ya msimu ya nyuma, tofauti yake ni nini? Mbali na kuwa kileleni pale na kupata unbeaten mpaka hivi sasa, tofauti yake ni nini Yanga hii na Yanga ya msimu ya nyuma?
Kisema nijibu hapa, yani naweza kukosea watu wengine, lakini
Eh?
Mm.
Yanga ya mwaka wangu wa kwanza na labda ya mwaka huu kidogo kuna utofauti mkubwa kwenye ubora wa wachezaji.
Mm.
Kuna sehemu sio bora, yaani kuna wachezaji ambao sio bora.
Siwezi kusema hivyo kwa sababu mimi mwenyewe ni mchezaji.
Yeah.
Kwa namna tu ubora ambao wachezaji labda wamekuwepo hapa walikuwa nao labda sio sasa hivi. Hata mimi mwenyewe pia nipo ndani ya hiyo.
Nini sasa kifanyike ili ule ubora wa msimu wa kwanza wakati wanajiunga na Yanga urudi tena?
Si unajua?
Mm.
Unajua kitu gani kinatakiwa kifanyike.
Mimi sijui.
So
Hatujajua, ndio maana tunahitaji kufahamu kwamba tumuone yule Maxi Pia Nzengeli.
Maoni yako.
Mimi nadhani timu ina ni society mzima, ni kama industry mzima. Kwa hiyo inaanza juu mpaka inashuka mpaka kwenye.
Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama kengele, kushare na kucomment. Asham TZ always we available.